Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, ukiamua kumpa Yesu maisha, usitamani kurudi dhambini. Usitamani kurudi dhambini. Usiitamani dhambi tena. Ukikubali kumpa Yesu maisha, unapokuwa hujaokoka, unakuwa kama binti ambaye uko nyumbani kwenu, kisha unapata mchumba. Ukiwa na mchumba wako unaolewa. Ukiolewa na mume unaenda kuanza maisha mapya nyumbani kwenu. Unaweza ukasema kwamba sijisikii kutandika kitanda, nitatandika baadaye. Lakini ukiolewa unajikuta ni lazima utandike kitanda, ni lazima umwekee mumeo maji ya kuoga, ni lazima umfulie, ni lazima umpikie. Ndio wokovu ulivyo pia. Kwa nini nimekutolea mfano huo? Kwamba umetoka kwenye maisha fulani unaenda kwenye maisha mengine. Ulipokuwa dhambini, ulikuwa mtumwa wa dhambi, uliishi katika dhambi. Ulipompa Yesu maisha, ukaanza maisha mapya ya kutafuta utakatifu, ya kujitenga na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ulipoamua kujitenga na dhambi, inakulazimu uishi apendavyo Bwana, kwamba Yesu hataki ulewe, Yesu hataki ujipambe ovyo ovyo, kwamba unaanza kujichubua, unaanza kufanya vitu gani, unaanza kufanya vitu gani, utakasirika, lakini huo ndio ukweli. Mungu anakupenda ulivyo, anakupenda na rangi yako. Mungu anakupenda ulivyo, alikuumba kwa makusudi yake, anapendezwa wewe ni ua la Kristo. Vile ulivyo ndivyo anavyopenda. Ndio maana maua mengine ya njano, mengine mekundu, mengine ya bluu, mengine ya kijani, mengine ya zambarau. Na wewe Bwana amependezwa na wewe. Wewe sio wewe kama wewe, wewe ni mali ya mtu, wewe ni mtu wa Mungu. Mungu anapenda uwe hivyo ulivyo, na rangi yako na sura yako. Unapokuwa umekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo, utaishi atakavyo Kristo. Kama hapo kwanza ulikuwa mlevi, atakwambia sitaki uwe mlevi tena. Kama hapo kwanza ulikuwa mzinzi, atakwambia ikimbieni zinaa. Kama hapo ulikuwa mwizi mwanzo, anakwambia usiibe tena, usitukane tena. Unaona, kila mahali kuna sheria zake. Sasa unapokuwa umempa Yesu maisha, usitamani kurudi dhambini. Utakutana na changamoto. Mimi binafsi nilipookoka, niliona wokovu ni mgumu sana, kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa nakunywa tupombe kidogo, lakini ilipofika mahali Mungu amenisaidia nikaweza kuokoka, nilikutana na changamoto kiasi ambacho nilikuwaga nakaa najiuliza, hivi nitaweza kukaa kwenye wokovu mwaka? Na marafiki zangu wananiambia baada ya miezi 3 tu utaacha. Nafika mahali hao watakuja kuona kwamba wameshinda, ngoja nijitahidi. Mitatu ikaisha, sita ikaisha, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Nimeokoka toka mwaka 94 mpaka leo tuko 2025. Ninamshukuru Yesu amenisaidia, lakini nilikutana na changamoto za kutaka kurudi dhambini, kwamba natamani nifanye shughuli zangu, nifanye maisha yangu, nifanye biashara yangu, nifanye uhuru wangu. Lakini nilipata bahati, Yesu alinisaidia. Siku moja akaniambia, je, unadhani utafika hiyo Disemba unayoisema? Unadhani utafika? Nikamwambia maisha ni magumu mno, naona sitaweza, nitakufa. Akaniambia kufa unidai. Nikamuuliza nikamwambia, sasa nikishakufa alafu hata nikikudai itanisaidia nini? Akaniambia ukifa utafia mikononi mwangu. Ukifa ukiwa mtu wangu, umekufa shauri ya shida, umekufa shauri ya magumu, mimi ndio mmiliki wako. Nikamuuliza, sasa Bwana, mbona ninaishi maisha magumu? Mbona ninapata shida hivi? Akaniambia, nataka ujue shida ili kwamba ukikutana na mwenye shida utajua jinsi ya kumsaidia. Aise, nilipata shida. Nilipata shida zaidi ya unavyofikiria.
Nilipata shida hiyo 94 nikiwa nimeokoka. Changamoto ya kwanza, mume akaniambia kwa sababu umeokoka sitakuhudumia. Nikawa sina kazi, sina biashara, siwezi kufanya biashara, siwezi kufanya shughuli nyingine. Nimebaki kama, yani nilikuwa najiona, hata watu wengine walikuwa wananiambia mimi mjinga, na ni kweli nilikuwa najiona hata mimi ni mjinga. 94, 95, 96, 97. Miaka hiyo sikuwahi kushika shilingi 10,000. Nilipata shilingi 10,000 nilipewa na ndugu yangu. Yaani sikuwahi kushika 10,000. Nilifika mahali nikamwambia Bwana Yesu, sasa nimeamua kwa moyo wangu wote, kama nitakufa acha nifie mikononi mwako kama ulivyosema. Ilinisaidia. Mwaka 97 ndio Yesu anakuja tena ananiambia katika hili umeshinda. Yaani nilikuwa siwezi kufuga kuku wakaongezeka, nilikuwa siwezi kufuga mbuzi, nilikuwa siwezi kufuga chochote. Baada ya hapo nikaanza kufuga. Mtu wa Mungu, nikaanza kufuga. Nikafuga kuku, nikafuga mbuzi, nikafuga ng'ombe, na Mungu akanisaidia, kila kitu kikawa kinaenda vizuri. Lakini nilikopita, hata ungeniambia ni rekodi hivi nisingeweza, kwa sababu nilipita mahali ambapo hata nguo ya kubadilisha nilikuwa sina. Lakini ashukuriwe Mungu, Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Nilipovumilia kabla sijafika huo mwisho, Yesu akanifadhili. Yaani mfadhili wangu mkuu ni Yesu. Yesu akanifadhili. Nikaanza kufuga, nikaanza kufanikiwa. Mara zote ananiambia nenda bandani, ng'ombe anataka kuzaa. Nikienda bandani nakuta kweli ng'ombe anataka kuzaa. Ananiambia kwamba nenda mahali fulani, utakutana mtu ana shida fulani, nenda kamhudumie. Nikienda namhudumia, na wakati mwingine ananiambia usichukue chochote. Atanisii sana. Mwingine akaniambia kwamba yeye umenihudumia, nimefanikiwa katika hili, gharama zako shilingi ngapi? Aliniambia ole wako uchukue. Nikamwambia hapana. Nikakataa, akanibembeleza, nikakataa. Akaniambia basi shauri yako. Nikarudi nyumbani, Mungu akanisaidia. Nikakuta mtoto wa ndugu yangu amekuja kunitembelea. Ameniletea unga, maharage, mahindi, sukari. Mpaka nikajiuliza yule mtu alikuwa anataka kunipa tu shilingi 5,000. Sasa mbona ameniletea vitu vya zaidi ya 25,000? Mtu wa Mungu, unapokutana na magumu uko kwa Yesu, utakutana na magumu tu. Lazima, lazima ukutane nayo. Kama hujakutana na magumu, bado hujasimama vizuri, bado hujaokoka vizuri. Sio na kutisha, sio na kudanganya, lakini lazima Bwana akuchonge. Baada ya hapo Mungu akanisaidia. Yule mtu akaniletea vyakula, nikapata vyakula vya kutosha. Mungu akanisaidia, nikaendelea, niko hivi nilivyo mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutunze, akutendee mema. Mungu akusaidie. Usitamani kurudi dhambini. Usitamani. Kwa sababu Biblia inasema ukirudi dhambini, zile pepo ndo zitakushambulia zaidi. Zile pepo ndo zitakuua sasa. Na zikikuua umefia dhambini, utakwenda wapi? Katika kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 16 na wa 17, maneno ya Mungu yanasema, lakini wao na baba zetu wakatakabari, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wala hawakusikiliza amri zako, ila wakakataa kutii, wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao, lakini wakafanya shingo zao kuwa ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka majemadari ili wairudie ile hali ya utumwa. Lakini wewe Mungu uliye tayari kusamehe, mwenye neema, mwenye huruma, mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, basi Hukuwaacha. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa wana wa Israeli walipotoka wao na baba zao kwenda nchi ya Kanaani, walifika mahali wakatamani kurudi walikotoka. Walitamani kurudi. Ukiendelea mstari wa 18 anasema, naam, hata walipojifanyia ndama wa kusubu na kusema, huyu ndiye Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri. Tena walipokuwa wamefanya machukizo makuu. Bwana Yesu atusaidie. Ona jinsi hawa watu walivyofanya. Walitamani kurudi dhambini, walitamani kurudi Misri, walitamani kurudia maovu, lakini Mungu mwenye kurehemu, Mungu mwenye kuhurumia aliwasamehe, hakuwaacha warudi dhambini. Walifika mahali wakatengeneza ndama, wanasema hii ndiyo miungu iliyokutoa kwenye nyumba ya utumwa, wakati Mungu ndiye aliyewatoa. Akawaambia yeye ni Mungu wa Waebrania, yeye ni Mungu wa Israeli, yeye ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Wana wa Mungu, tusitamani kurudi dhambini. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 inasemaje? Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka, yaani Kristo. Kama tumempa Yesu Kristo, tuondoe chachu ya kale, tuondoe yote yasiyofaa. Kama tumempa Yesu maisha, tusiangalie tena dhambi, tusizirudie dhambi. Haleluya! Tukiangalia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari wa 21, naye Eliya akakaribia, naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ndiye Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Mungu, inatulazimu, ni lazima tumtake Bwana. Tusikubali kurudi dhambini. Usikubali, fia hapo hapo kwamba Yesu, madhari nimekukiri, nitafia hapo hapo, sitarudi nyuma. Joshua mwana wa Nuni aliwaambia watu, kama mnataka kurudi kwenye miungu haya, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Iambie nafsi yako, sitarudi nyuma, sitarudia dhambi, sitarudi tena. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe, tusirudi dhambini kamwe. Tumtumaini Mungu kwa mioyo yetu yote. Magumu yapo, majaribu yapo, lakini tung'ang'ane, tumtake Bwana. Lakini tung'ang'ane, tuzitafakari njia zetu, tutafute utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiangalie haya ya dunia. Dunia inapita pamoja na anasa zake. Dunia inapita pamoja na yote yaliyomo katika dunia, lakini wamchao Bwana watasimama thabiti, nao watamuona Bwana. Mungu akubariki sana. Mungu akusaidie. Usiache kuomba Mungu. Omba Mungu, mwambie Mungu, nijalie niwe na mwisho mwema. Mungu nijalie nisifie dhambini. Liwe ombi lako na ndilo ombi langu, kwamba Mungu naomba unisaidie nisije nikafia dhambini. Kuna watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanamtumikia Mungu, lakini ilifika mahali waliacha. Kuna watumishi wa Mungu waliokuwa wanatumikia Mungu, walianza katika roho wakakamilisha katika mwili. Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Maana mwisho wako ukifia dhambini, yale yote uliyoyafanya na miujiza yote na maombi yote na sadaka zote havitakumbukwa. Si ni afadhali ufie kwa Yesu? Liko tumaini kwa wamchao. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Naitwa Yasinta Elias.